Sisi tulioko huku wa ofisini tukija tunaona ni mahela yake yote. Ili ya process anahitaji chemical, ili ya process anahitaji kununua marudio, ili ya process anahitaji kuwa na gharama za wafanyakazi na nini. Ukilesi zile kwa kweli margin yake ni ndogo. Isipokuwa serikali tunapata tu kwa sababu tunachukua kwenye gross bila kujali gharama alizoingia. Kwa hiyo tuwalee, wametuvisha nguo kama nchi. Wale wazungu, juzi nilikuwa kwenye webinar moja ya walikuwa wanajadiliana mining sector in Tanzania. Wale wazungu wenyewe wanakiri, wanasema artisanal mining model ya Tanzania ni superb. Mmoja akasema it's superb, na hapa Afrika kwa kweli sisi tumekuwa model. Walianza vizuri sana South Africa, bahati mbaya kukatokea wale watu wanaoitwa wachimbaji haramu. Kule walikuwa wanawaita wananchi wao wachimbaji haramu, wanaitwa ni zamazama, sijui mayamaya, mauaji yakawa mengi na nini, lakini wa kwetu sisi wanafanya kazi nzuri sana, na ndio maana ukiangalia zamani tulikuwa tunategemea wachimbaji wakubwa peke yake kutuletea dhahabu au mapato. Leo kwenye bilioni 583 tunazokusanya kwa mwaka kwenye sekta ya madini, bilioni 188 ni wachimbaji wadogo. Asilimia 30 ya mapato yote ni ya wachimbaji wadogo. Na reserve kubwa wanayo wenye wachimbaji wa GGM, North Mara, Buli na kadhalika. Ndio reserve kubwa tulizonazo. Lakini wachimbaji hawa hawa wadogo kwenye vigramu hivi hivi mlivyoviona, gramu 1, gramu 2, gramu 3, gramu 19, wanashindana sasa hivi na wachimbaji wakubwa. Sasa usalama wa nchi uko kwa hawa. Hawa wachimbaji wakubwa kuna siku anaweza akanuna. Akanuna tu akaamua kuondoka. Au akanuna tu kwa sababu ameamua huko amegombana na shareholders wake. Sasa fallback position ya serikali na nchi ni hawa wachimbaji wetu wadogo. Mwaka 2017 wakati tunabadilisha sheria, Bulyanhulu waliondoka. Wakafunga mgodi. Wakasuspend wafanyakazi 2000. Wale wafanyakazi 2000 walivyoondoka, huku mtaani maneno yakawa kwamba sasa sekta ndio imeenda kufa. Lakini tuliona hiyo tukasema hapana, tukizubaa mwaka 2018 ile 19, tukasema turudishe nguvu kwa wachimbaji wadogo. Hawa wachimbaji wadogo wakifanya kazi, ile gap tunayoiona ya wachimbaji wakubwa wataiziba. Bulyanhulu alivyoondoka na mapato yetu yakapanda. Watu walikuwa wanajua hatuwezi kupata pesa, ndio tukapanda. Yaani mwaka ule ndio tukakusanya zaidi ya bilioni 417. Wakati tulikuwa tunakusanya bilioni 168 peke yake. Hawa ndio walituvisha nguo. Kwa kweli mimi kama kuna watu nikiwa naomba usiku nataka kulala huwa nawaombea kila siku ni wachimbaji wetu. Hawa ndio wanatupa heshima, hawa ndio wanatufanya tuonekane serikali tumetengeneza mazingira mazuri ya wachimbaji wetu. Sasa ili hawa waweze kununua dhahabu wanahitaji maeneo ya kuchimba yapatikane. Hawawezi kuwa na dhahabu kama hakuna wachimbaji. Na hawa kuna wengine humu ni hybrid, wananunua na kuchimba. Wachache sana utakuta wananunua tu. Na hata wanaonunua wanadhamini wachimbaji. Ndio maana kuna mtu mmoja wa kutoka Uarabuni alikuja ananiambia, mimi nataka niwe nanunua kilo 100 kwa mwezi. Naomba nipeleke kwenye soko nikanunue. Nina hela nyingi. Nikamwambia unadhani Watanzania hawana hizo hela? Wanazo. Na hawa nikamwambia ugumu wa wewe kwenda kule ni mmoja tu. Hawa wana mahusiano ya moja kwa moja na wachimbaji. Unakuta mchimbaji chemical amepewa na dila mmoja hapo. Akipata dhahabu kwa vyovyote vile atamletea aliyemdhamini. Sasa hiyo modo na yenyewe inatufanya kuwe na kutegemeana kati ya wachimbaji na wanunuzi. Na kwa hali hiyo sasa, kama Sekenke One ambayo ilikuwa imesimama muda mrefu, nimeuliza hapa taarifa ilikuwa imeshapelekwa tume. Changamoto ya watu wetu na sisi tuna ka udhaifu, tunasoma document tunairudia unairudia. Nimewauliza swali moja kwenye taarifa yenu ya ukaguzi, uchimbaji unaweza kuendelea? Jibu ni ndio. Sasa kwa nini hamjawaambia waendelee? Tunakamilisha taratibu. Sasa mimi sina taratibu nyingine zaidi ya hiyo ya watu kuendelea kuchimba. Kwa hiyo bana, RMO nadhani kama ni Jumatatu au Jumanne waite hao watu wakuandikie commitment tu. Tunataka ka commitment kwa sababu ni lazima pia tuhamishe liability kwao. Commitment kwamba watachimba kwa kuzingatia sheria na taratibu. Alafu akikupa kwa kabarua hata kama ni leo, kesho waanze kuchimba. Mimi nataka nione shughuli zinaendelea.
Utaratibu wa kufunga funga migodi huu huwa hautusaidii sana, tunaopoteza ni sisi. Tunachotaka ni kuona wachimbaji wanarudi kwenye uchimbaji, masoko haya yaweze kupanuka zaidi.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Tupigie nambari ya simu ya 0658993090 au 0693784910. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.